Majina anaitwa Morris Makali, ni CEO wa King Moris TV. Nikukaribishe katika makala hii ili uweze kujifunza, kuelimika na kuburudika. Katika makala hizi utaweza kupata mambo ambayo haujawahi kuyasikia kokote: historia za zamani, makala za siasa, makala za burudani. Yote haya utayapata ndani ya King Moris TV. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe channel hii. Kaa nami katika makala hii ili uweze kujifunza mambo mengi. Amani iwe juu yenu. Asante. Habari za wakati huu, nikukaribishe katika makala nyingine. Makala ya leo tutaenda kuzungumzia masuala ya biashara. Je, umekuwa unafanya kazi unapokea mshahara 500,000 hadi milioni 1? Nipe muda wako nikupe wazo la kibiashara linaloweza kukuinua kiuchumi kwa muda mfupi. Usitazame kiasi kidogo cha mtaji ulichokuwa unakihitaji ukaanza kubeza. Wewe nipe muda wako tu ili uweze kujifunza. Amini itakusaidia. Kwanza unahitaji vitu vitatu: pesa ya mtaji, aina ya biashara na eneo la biashara. Sasa tuchukulie biashara ndogo ndogo kabisa, mtaji ni milioni 1 na kuendelea. Unaweza kuanza mtaji kisha kukuza biashara taratibu. Ikiwa huna mtaji, tafuta mkopo au msaada wa kifamilia. Tuseme una mtaji wa milioni 1, biashara gani unaweza ukaanza? Kwanza, lengo langu nataka kila siku uhifadhi 30,000. Kimahesabu iko hivi: ukihifadhi 30,000 kwa siku, 30,000 kwa siku 365 utakuwa na 10,950,000, yaani ndani ya mwaka mmoja. Maelezo yote haya hauwezi kuwa na maana kama sijakutajia aina ya biashara. Aina tano za biashara ambazo zitakusaidia kufanikisha: fast food, matunda, juisi, vinywaji, chipsi, mishikaki, maandazi, sambusa, chapati, chai, juisi na matunda. Makadirio ikiwa kuwa asubuhi pekee kama utapata wateja 10 watakao kunywa chai, vitafuno na kila mmoja atumie si chini ya 1,000 utapata 10,000. Then mchana mpaka usiku ukauza chips 10 kwa 2,000 20,000, mishikaki 10 kwa 500 5,000, juice 10 1,500 itakuwa 15,000, matunda plate 10 kwa 1,000 itakuwa 10,000, soda 10 na maji 10 600 12,000, jumla 52,000 kujumlisha 10,000, yaani asubuhi unapata 62,000. Hifadhi 30,000 kila siku. Napendekeza kwa bei rahisi. Kuuza mboga mboga, mtaji wa milioni 1 unatosha kutengeneza magenge manne ambayo kila genge moja utaanza na mtaji wa 250,000. Mfano, sukuma, Chinese, mnafu, figiri na viungo kama nyanya, hoho, kitunguu na kuendelea. Wote tunafahamu mboga za majani gengeni fungu moja si chini ya 500. Kila siku nenda sokoni kununua vitunguu kilo 5, nyanya tray moja, hoho, bamia, karoti 30,000, mboga za majani aina tano, maximum 100,000 kila genge. Magenge manne ni 400,000, inabaki 600,000. Hii nunua mboga mboga mashambani. Kuuza nguo, chagua kuwa machinga, nunua nguo ukauze kwenye gulio. Fanya utafiti ujue kila ni wapi kuna soko. Jitahidi ununue nguo za bei rahisi second hand kama Ilala, Kariakoo, alafu wauzie kwenye haya masoko bei moja. Kila siku uhifadhi 30,000. Nunua nyanya shambani na uze sokoni kwa jumla. Shambani tenga moja, chukua tenga 40, usafiri hadi sokoni, tenga moja 30,000 mpaka na 50,000. Tenga 40 kwa milioni 1.2 mpaka milioni 2. Ukitoa mtaji milioni 1 na usafiri inabaki 100,000 hadi 900,000. Kila siku hifadhi 30,000. Kuuza kitimoto, tafuta eneo zuri lenye wakazi wengi na vinywaji vinauzika kama baa. Uchukue frame. Mahitaji ni freezer, jiko la gesi, sahani, meza na viti, viungo, mafuta, nyama. Hivi vyote ukivipata, basi utafanikisha azma yako.
Lakini kukubwa, hifadhi 30,000. Ninafahamu aina 13 ya biashara zinazohitaji mtaji mdogo na ambazo unaweza kufanya ukahifadhi kiasi cha 30,000 na zaidi kila siku. Ukihifadhi 30,000 kila mwezi mmoja ni milioni 10, kila mwaka mmoja ni milioni 10,950,000. Kwa miaka 3 ni sawa na milioni 32. Una mtazamo gani juu ya makala hii? Hadi wakati mwingine, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe katika makala hii ili uweze kupata makala nyingi. Naamini utakuwa umejifunza aina ya biashara ambazo unaweza ukazifanya na zikakupa mtaji. Amani iwe juu yenu. Jina langu ni Morris Makarios. Asante.